We want to do a follow up kwa ile kesi ya yule demu Mary, yule alimwagiwa acid. Boy, ex-boyfriend alitumana jamaa amwagie acid. So we are still looking for this boyfriend. Remember, I gave a reward yesterday of 50,000. Anybody who will give the information, ile italead polisi ama members of the public kushika that boyfriend who sent that thug kumwagia huyo msichana acid. Yeah? You can see that girl was beautiful, yeah? Mtoto wenyewe. Then mtu mshenzi anaenda kupeana pesa ati amwagiwe acid sababu walikosana kimapenzi. And we always say, kama it doesn't work, muachane. Relationship ikae, mapenzi ikae, love ikae. Wacha kuchoma mtoto wenyewe na acid. We shall get you, my friend. Wewe umejificha, but we will get you. The next 48 hours utakuwa cell wewe, bloody hell. So, wacha kwanza ni kuna joto kidogo leo juu ya hiyo mawingu mawingu hiyo. Mawingu mawingu hiyo, kuna joto joto kidogo. So sababu nilikuwa nimepeana ka reward mahali na najua Wakenya na watu kuchangamka changamka. Hawapendi hizi maujinga. So naona hapa there's a message I received from an informer. I will not disclose, but these were the guys who actually already niko na picha. Niko na picha ya this is the ex-boyfriend of Mary. This is the ex-boyfriend of Mary, this one. Ule alitumana acid ichomwe. Huyu ndio ex-boyfriend. As you can see there, we are looking for him. Kumbuka Mary is in a very critical condition hapo KNH. Very critical condition. Amechomeka uso, sura. Sidhani kama ataona tena. And this is the guy, the suspect, main suspect, the ex-boyfriend yule alitumana achomwe. There is a message which will allow me to read. Message which I'll read. This is the ex-boyfriend of the lady. I'm told that he is on his way to Nairobi. We need your assistance so that he can be arrested. So let me just call and find the kind of assistance they need. But already nimesha lay ambush from wherever he is. Let's see what happens. Yeah. I'm calling this number. Hello. Habari yako?
Salama mheshimiwa.
Ehe. Tuendeleaje?
Kwa salama. Hii kesi nilikuforwardia,
Ndio.
naona imeenda viral kabisa online.
All the issues sio kwenda viral. The issue ni kudeal with the culprits.
So the culprit, there's another lady who is a friend to the victim, eh?
Yes.
They know the ex-boyfriend. Kumbe alikuwa ametravel ameenda Oyugis.
Yeah.
So this lady amemtrick akamwambia ati this Mary wants to talk to him. Sasa yeye kusikia hivyo akapanda gari leo asubuhi. He's on his way coming to Nairobi. So I'd organized with that Dan was akona the lady mwenye ameongea na the culprit. Sasa he's on his way coming to Nairobi. So Dan ananiambia they'll meet somewhere around Kenyatta National Hospital, around another restaurant there.
Okay. Around what time?
Sijui kama amefika, lakini Dan saizi ako hospitali saizi, lakini they'll meet around that around.
Who?
So we wanted akuwe hapo ndo ashikwe hapo.
Okay. Who is done?
Dan is the brother mwenye anashughulikia the sister tangu hii kitu ianze. Yeye ndiye aliniforwardia hizo vitu zote.
Na tuko na enough evidence that it is the ex-boyfriend who sent that guy kumchoma Mary na acid.
So you see what had happened. Hii kitu ilianza juzi ama hii kitu ilianza last kitambo.
Oh, kitambo.
Kuna hii assault, kuna assault wali even Yes, kuna hii assault Kibera na walichukua hata P3.
Ile ya November, I've been following ile ya November.
Polisi hawakufanya chochote.
Hakuna shida. But already the guy the
Then they even have a letter from the lawyer, restricting letter from the lawyer. The lady akona all the evidence when this guy has been threatening her, but anapuuza tu.
Okay, apart from that, even jamaa alimwaga acid, si alishikwa
Ule jamaa alishikwa na time alikuwa anapigwa na mob, akasema yeye alitumwa.
na akasema
Yeah, akasema alitumwa.
Aya.
So apparently this ex-boyfriend, apparently after this incident, he was just nearby the scene. So yeye pia akatokelezea kwa scene tu hapo.
So tunajiuliza maswali, yeye alijuaje kuna kitu kama hii itafanyika? So all these things, kuna threat messages, kila kitu. Kuna messages.
Condition ya Mary ikoje sasa?
Bado ako hospitali wanamshughulikia. So Dan, but Dan is on the ground. Sasa hivi alikuwa anaongea na hao madaktari. Yes.
Aya, sasa tuongee, nitakuwa nashika simu yako. Acha na napanga kikosi ya kushika huyo mkora.
Okay, thank you very much.
Sasa find out amefika wapi
Yes.
na I don't know, nitatumia nani facilitation ya kupanga kufanya follow up ndio nijue. Somebody who Dan, eh?
Dan is on the ground. I can ask him to call you. He's aware.
Okay, send me his number.
He's on the ground. Send you his number right away.
Send me his number, then I can talk to him also.
Okay, I'm just sending it right away.
Aya.
Halo mkubwa.
Dan, habari?
Mzuri sana.
Uko mzima?
Mko mzima mheshimiwa?
Aha. Jamaa amefika, eh?
Jamaa amefika.
Aha.
Sasa mimi sahii niko KNH.
Aha.
Tunatafuta ka joint fulani karibu na hapa. Tunataka kuja, amefika kwa railways.
Si basi akuja, mwambie akuje Labaita. Akikataa Labaita, any other place near KNH ni sawa.
Okay, let me get the exact place alafu nikupigie.
Aya, na mimi naweka officer standby.
Okay, then because we don't want him to stay for long.
Immediately akifika niko na officers within Upper Hill area.
Tukisha keti tu hivi na huyu msichana. Yes.
Yeah.
Okay, so let me get the place, then I get back to you.
Aya.
Yeah, organize your officers.
Na Echi.
Sasa mambo, uko poa?
Ye mdosi. Poa sana mdosi.
Nimekimbia job mahali lakini narudi jioni.
Eh, bosi.
Sasa usipate OCS, eh?
Yes sir.
Yule suspect alichoma msichana Kibra yule Mary na acid, alitumana achomwe, anakuja area hapa hii.
Yes sir. Hapa hili.
Anazubaishwa na kutoa mali, nataka ashikwe.
Okay sir.
So coordinate na OCS na masoja kadhaa.
Hata mimi naweza enda tu hiyo operation the chief.
Lakini peke yako utaweza?
Ah, naenda nitachukua watu wetu wale wa operation wale.
Haya. Haya, chukua watu operation na kutumia OB number na kushikanisha basi na brother yake.
Haya, sawa sawa.
Haya, ngoja ni add brother yake hapa na watu wale nimeassign. Dakika moja ndio tu exchange number saizi. Coach.
Sawa bosi.
Haya, Dan ndio huyo.
Yes, mheshimiwa.
Dan, haya, niko na officer kwa line, nataka mpange na yeye. Kuna officer anakusikia, ongea, ongea pale pale, officer akuja wapi?
Sasa ofisa, tunaenda kwa kuna joint hapo nje ya gate ya KNH.
Yes.
So naenda hapo alafu naweza hata kudropia pin.
Yes. Aha.
Uta through WhatsApp unaweza nitumia namba alafu nikudropie pin mahali tutakuwa tumeketi.
Yes. Okay.
Alafu ukifika hapo unanipigia alafu nakuchukua.
Sawa.
Haya.
Alafu tumchukue hapa.
Haya, sawa, haya.
Mdosi anashare.
Na share namba na share namba zenu.
Sawa.
Okay.
Shiko hiyo ng'ombe ishikwe sahihi.
Sawa mdosi.
Ehe.
Na hapo ndio anataka. Inaitwa The Famous Hotel.
The Famous Hotel.
Iko ndani. Anakuja, amesema anakuja mpaka hapa.
Hapo KNH, eh?
So the lady anaenda kukaa na yeye wakikunywa chai hapo.
The Famous Hotel.
The Famous Hotel ndani.
Ndani ya KNH.
Kwa parking, public parking.
Public parking, eh? The Famous Hotel.
Yes.
Ngoja tu, ngoja, wacha ni add officer hapa.
The Famous Hotel. Okay.
Uko mbali? Famous Hotel. Jamaa suspect anakuja Famous Hotel. Iko ndani ya Kenyatta. Piga ile namba nimekupea. Famous Hotel ndani ya Kenyatta Hospital.
Sawa.
Nakokea kwa hii namba, eh?
Niweke tu kwa hii namba.
Aya, upeleke mawitness wote wale wanajua hiyo story wa ukweli.
Tunaenda saa hii tu, hata tulini tutapelekana P3 saa hii.
P3 kila kitu ilisha, kila kitu peleka watu washikwe. So nimekuwekea movement, eh? Mdosi habari?
Nzuri?
Mimi naitwa Sonko, former governor.
Habari ya Kenyatta? Nzuri sana.
Uko salama?
Kabisa.
Yes.
Sasa we need your urgent help, eh? Kuna suspect anatafutwa hapo Kenyatta hapo. Kuna suspect anatafutwa, alichoma msichana na acid pale Kibera. Anakuja hapo kwa cafe inaitwa Famous Cafe.
Famous Cave.
Niliambia girlfriend yake amvute hapo. And in the next few minutes atakuwa hapo Famous Cafe. Yes, mkubwa.
Na kuna officers wenye wanahandle hiyo kesi umeongea nao?
Nishaongea na wao.
Ni ya station gani, Kibra ama
Ni ya Kibra, ni ya Kibra mdosi, ya Kibra.
Kibra?
Yeah.
Unaweza kutusaidia namba tuongee na officer mwenye hayo
Sawa.
ana investigate hiyo kesi?
Ni sawa.
At least nitumie tu kwa hii namba.
Haya. Haya.
Okay.
Nishaonana na Dan. Sasa hata nishaona msichana. Ndio sasa naenda msichana anionyeshe, ameniambia tu wako tu yeye na huyo jamaa.
Ashafika eh?
Niko chini.
Kwa
Ndio nataka kumchukua mechi.
saini arrest sasa.
Sasa We baki, we baki. Odesha we baki. Baki nyuma juu uko na uniform.
Haya.
Acha nimchukue hivi.
Haya. Mshaongea na Mwita kwa station, mambusu apelekwe huko.
Okay. Huyo asiachwe kabisa. I have every document even from the first assault.
Sasa endeni huko, endeni pamoja huko sahihi. Mfuate fuate.
Okay.
Mko na float, mko na movement.
Hatuna, you know the lady.
Haya, nakokea M-Pesa hapo.
Okay.
Peleka ma witness wote huko sahihi sahihi sahihi. Coordinate ma witness.
Okay.
Any witness peleka andika statement, huyo mtu asikufe kotini.
Okay. Alafu the lady mwenye
Mkiachilia atapewa bond.
sawa. Alafu the lady alifanya hii mpango. Unajua yeye bado analia tu anaona.
Niko na nitapeana ile reward.
Sawa sawa.
Lakini kwanza apelekwe tu confirm ni yeye.
Wacha haya, tumia.
Vipi, nakuulizaje?
Yes.
Pale OCS kwa wewe?
OCS is aware actually, wameshaenda hapo hospitali wakachukua statement ya the lady.
Haya, acha nipigie.
Wamerekodi kila kitu.
Haya, ulikuwa umenitumia namba ya OCS sababu already tunashika huyo mtu sahihi.
Anaitwa Mwita.
OCS eh?
Is aware.
Ulinitumia namba yake juzi eh?
Yes.
Haya. OCS, habari yako?
Mzuri na.
Mimi naitwa Sonko, former governor of Nairobi.
Sonko. Sonko yangu. Mtu wetu bana, tumekumisi sana hapo, tuko na shida.
Kuna ile kesi ya huyo msichana amechomwa na acid, yule Mary.
Yes sir.
Huyo suspect amepatikana, anashikwa saizi na watu yangu hapo Famous Cafe hapo KNH. So huyo suspect unamtafuta, nimeconnectia na in charge of posts pale, wamemshika sahihi
Yes. Wako hapo
hapo Kenyatta National Hospital.
Kenyatta National Hospital. Wacha hajachukulia tu mambo alafu
Haya, haya, ngoja ngoja kwa line, ngoja kwa line, usitoke hata ndio hawa. Ngoja ngoja ngoja. Dube.
Done, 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 done.
Haya, niko na OCS wa kwa line, OCS wa Kibra, Mwita ako kwa line. Mmeshika eh?
Okay. Yeah.
Mmeshika eh?
Yes, sir.
Ah, good job, good job. Haya. OCS utamwendea sio ama uletewe?
Waje wakuje saa hii, hata tumtoka Kenyatta wakuje saa hii wanatupata hapo ofisini.
Haya, sawa sawa. Dube Kibera Police Station eh? Dube, pelekani Kibera Police Station.